Assalamu alaikum jamani, natumaini wazima. Mnajua kwamba kila wiki tuna changamoto za mtu mmoja ambaye tunampigia simu na anaeleza changamoto zake za kimaisha, then kama Waislamu tunaamua kumsapoti. So leo hii nawaletea mama ambaye ana watoto sita, ameachwa na mumewe takriban miaka kadhaa na kuwa haulizwi chochote kwa watoto wale. Ni mama jasiri, subhanallah, mtajifunza na mtapata kujua watu wanaishije. Namba yangu ya simu ni hii hapo chini ya WhatsApp. Nitumie ujumbe WhatsApp. Naombeni msinitumie chochote, aidha fedha au nini. Nahitaji nitumie ujumbe WhatsApp kwa kusema kwamba unahitaji kusaidia. Then nitakwenda mimi kuangalia anahitaji kitu gani na gani ili tuweze kumsaidia inshallah. Allah atufanyie wepesi. Naombeni sana kwa umoja wetu tuweze kulifanikisha hili. Sikilizeni hadithi yake ya maisha. Salamu. Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali dadangu?
Hatujambo,
Mzima?
wazima alhamdulillah, na nyie tuko.
Mimi sijambo, alhamdulillah. Mi naitwa Abdurrahmani.
Ehe,
Mi mwanao kiupande fulani, pengine naweza kuwa ni mwanao au ndugu yako katika Uislamu na nini.
ehe,
Namba yako nimepewa na dada mmoja Msamaria mwema, Allah mlipe kheri, kanaambia Abra, naomba mtafute huyu mama msikilize, ana changamoto gani, anapitia kitu gani kwenye maisha yake.
ehe,
Kiufupi ni mtu ambaye nimesikia una changamoto kubwa sana kwenye maisha, unahitaji msaada kutoka kwa ndugu zako Waislamu.
ehe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu.
Aha, dadangu Tatu, unaishi wapi? No, unapoishi sasa hivi.
Anapoisha na hapa Kilimanjaro.
Kilmasharifu ni wapi?
Kilimanjaro hapa kutoka kwa chini kwa sefu unakuja unapandisha na huku juu.
Ah, okay, okay. Una watoto wangapi?
Mimi na watoto sita.
Watoto sita. Wote wanaishi nao?
Eh.
Na nyumba yako iko hali gani nyumba yako? Maanake watoto sita unaishi nao kwenye nyumba ina vyumba vingapi labda na nini?
Nyumba yangu mie niliwezeka mabati vyumba vivi.
Vyumba
Nyumba yangu, nyumba ya kusema la haki si yangu, na ya kaka yangu kanipa nikae hapa, shafahamu eh?
ni ya nani? Mhm. Mhm.
Vyumba viwili ndo nnokaa ndowezeka ndo nokaa, chumba kimoja hicho ndo nolalamie na wanangu.
Hali ya hivyo vyumba viwili ikoje maanake?
Na
Hali ya hivyo vyumba viwili ikoje? Inavuja ama viko salama kabisa ama vipi?
inavuja huku tunakolala mie, maana ikaja mvua tunakunja, kama ikaja usiku tunakesha na watoto.
Kweli?
Eh.
La ilaha illallah. Allah akufanyieni wepesi inshallah. Unaishi peke yako na labda baba ya watoto yuko wapi yeye?
Amina. Sina.
Huna kwa maana kwamba amefariki ama vipi?
Tumetengana nao zamani.
Na anashughulikia watoto,
Anashirikia mwenyewe.
yaani watoto sita, kiufupi baba kakuachia wewe mzigo wote huo,
Eh,
wote sita.
wote sita.
Mwaka gani labda
Huo mwaka nasuji, maana siku nyingi tu.
siku nyingi na tangia mtengane, labda anauliza hali watoto ama vipi?
Eh.
Ha?
Hawana naanguka nao na nanyuka nao mwenyewe.
La ilaha. Mtoto mdogo wa mwisho ana miaka mingapi labda?
Wa mwisho
Mm.
ana mitatu.
Miaka 3.
Eh.
Na wakati mnatengana alikuwa na miaka mingapi labda?
Alikuwa tumboni.
Alikuwa tumboni.
Eh.
Kwa hiyo tangia mutengane, kwa maana kwamba mpaka umejifungua umenini, hakuwahi kuuliza chochote. La ilaha illallah.
Unahitaji nini hasa?
Hapa mie naomba msaada, mje nisaidie hili banda.
Kuwekwa sawa, manake kuwezekwa
Ehe,
ili isivuje.
haswa kakaangu.
Na mmekisia mabati mangapi yanahitajika labda?
Mabati ngoja nipe mwanangu ayahesabu hayo mabati ino naye hapa.
Na haina haja, haina haja. Mimi nishafahamu tayari, naweza kuja mimi mwenyewe na nikaiona hiyo hali, then tukajua tunafanyaje inshallah.
Mhm.
Namba yako tayari nayo dadangu Tatu, inshallah. Basi nitakuja, tutaona hali ili tujue tunasaidianaje inshallah.
Haya, inshallah kwa zake Allah.
Haya, amin inshallah.
Allah tufanyie wepesi.
Wewe omba dua tu.
Mm.
Na maisha yako unajishughulisha na nini?
Mimi nalima
Unalima
mpunga, muhogo.
na watoto labda? Ahe, manake ili upate pesa ya kuwalisha watoto ukalime ama vipi?
Ehe, nipate pesa niende zangu porini.
Ule- Unali...
Porini nde nikakate kuni.
Aha.
Nikishakata kuni tena katokea mtu nataka kuni za 1,000, niuzie mzigo tena nauza, ndo napata kijio na kula na wanangu.
Kwa siku milo mingapi labda?
Mlo mmoja tu.
Mlo mmoja.
Mmoja tu tena unapikwa saa 10 hiyo wanakula tena, ndo mpaka kesho tukijaliwa, kikipatikana wanakula, kimekosekana wanalala.
Eh. Ah, basi hali inasikitisha sana. Inshallah mimi nitajitahidi dada yangu, Allah afanyie wepesi inshallah, tuombeane dua, nitakuja kuwatembelea inshallah.
Haya, insha Allah, Allah atafanya wepesi.
Haya, asante inshallah.